Kibinyo.com.
DJ Kibinyo.
Habari bwana, mimi naitwa Sefu Mkanji, hosti wa kipindi chako kizuri kabisa cha Itikeli 255. Hii ni Kibinyo Media. Leo niko hapa maeneo ya Buza, nimekuja kumtembelea msanii mmoja wa Singeli, anasumbua sana maeneo ya Kigamboni, anaitwa Langa MC. Sasa hapa jua namna gani movement za Singeli zinaweza kufanya kazi, namna wanavyoplani project zao wanavyofanya. Ndio maana leo tumekuja moja kwa moja hapa maeneo ya studio Verse Quality, maeneo ya Buza hapa. Langa MC, habari yako?
Bwana safi sana.
Sawa sawa. Langa MC, jina lako hili limetoka wapi?
Bwana ili jina Langa MC Wakamundu.
Namaanisha Wakamundu.
Hiyo sio jina langu sasa, hiyo ni brand yangu.
Sawa sawa.
Bwana hiyo brand ilianza kwa maneno ya utamshi. Unajua maneno yapo mengi sana na kila mtu anachagua neno lake sahihi ambao anahisi anaweza akalitumia kwa namna moja au namna nyingine kuliwasilisha kama ni kitu ambacho kina represented kama ni mtu au ni kundi hivyo.
Sawa sawa. Sasa hili neno Wakamundu au Mkamundu, mimi ni Mkamundu, yaani mtu mwingine akisikia aelewe ni mtu wa aina gani Mkamundu.
Bwana Mkamundu kwa mimi ninavyolitafsiri, japo mtu mwingine akilisikia Mkamundu anaweza kaona kama neno fulani gumu ambalo anaweza kalitafsiri labda kivingine, lakini Mkamundu kwangu mimi na represent kama mwanaharakati. Yaani Mkamundu mimi na represent kama mwanaharakati, na vile vile Mkamundu kama Mkamundu aliwezi kusimama bila nambari mbele. Kuna namba mbele umeacha 23 Wakamundu ya.
Sawa sawa. 23. Sawa sawa.
Bwana hilo 23 Wakamundu first time lina yani ndo naliwaza kichwani. Mimi bwana ni mshabiki sana wa 26, ninapenda sana 26 kwa sababu nilipata historia ya 26 kwamba ni namba ambayo imekuwa ni chachu ya msaada, kwa sababu hata ukifuatilia historia yake, kwa sababu 26 sio namba ya hapa Bongo, ni namba ambayo imetokana na South Africa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia misingi yake, katika kuja kugundua, nimegundua 26 ni mtu fulani ambaye ni ana umuhimu, yani ni mtu fulani ambaye anaokoa, yani ana support, si unanielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kama mimi niliwaza nijiite 26, lakini nikasema itakuwa sio sawa kwa sababu 26 imeundwa, tuseme imezaliwa, mimi sikuwepo na wala sijui. Ikiwa napenda misingi yake nikasema nitoe 3 kwa heshima, acha mimi nijiite 23, ila na appreciate sana misingi ya 26. Hivyo.
Sawa sawa, ulikuwa yani unatamani na wewe utembee na namba yako, brand namba yako.
Ya.
Sawa sawa. Maana shabiki anayekuangalia muda huu kama halikuwa ajui labda 23 maana yake nini, nafikiri atakuwa kidogo ameshapata ufahamu. Langa MC, sasa hivi una project gani au mipango yako ikoje kwenye mziki kwa sasa?
Bwana kuhusu mipango kama mipango iko mingi sana na mashabiki wakae tu kusubiri vitu vizuri vingi vinakuja, lakini kwa mwezi ujao, ina maana mwezi Julai, na EP yangu ambayo ita represent ngoma kama 5 hivi, naenda kuiachia hivyo.
Yeah.
Hapa nipo katika harakati, nishamaliza ngoma zote, zishafanywa mixing, hapa nipo katika harakati za kuachia. Kwa hiyo wakae tayari kuzipokea nyimbo 5, na EP yangu itakuwa inaitwa Kwani Nani.
Sasa kwani nani?
Yeah.
EP ya Langa MC Wakamundu mzee wa 23 itakuwa inaitwa Kwani Nani. Mimi naamini Kibinyo Media naamini, lakini shabiki anayetazama muda huu pia anaamini kwamba EP hii itaenda kuonesha utofauti mkubwa sana. Wewe na timu yako Wakamundu itakuwa ni moja kwa moja katika mipango ya kuja na EP, au Wakamundu utasimama peke yake na wewe utakuwa umesimama peke yako katika kusupport EP, au Wakamundu wana mchango moja kwa moja kwenye hii EP? Kuna project labda mmeungana, namna gani mnaweza kupush au kuwekeza kwenye hii project?
Kwanza niliweke wazi hili hapa kwamba nikizungumzia 23 Wakamundu, nimeamua kuita 23 Wakamundu kwa sababu najijua kabisa katika safari yangu ya muziki sitakuwa peke yangu. Ina maana nitakuwa na watu nyuma ambao nitakuwa naenda nao, lakini mimi ndo mwakilishi na mimi ndo CEO na mimi ndo rais wa hii 23. Kwa hiyo ina maana mimi nipo hapa ili kuiwakilisha 23. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi haijalishi kama tutafanya wote au nitafanya peke yangu, lakini bado itakuwa inawakilisha Wakamundu. Kwa hiyo ninavyoenda kutoa EP sijamshirikisha mtu yoyote, ni nyimbo zote 5 nimeimba mwenyewe, na vile vile nimewakilisha Wakamundu kwa upande mmoja au mwingine. Yeah.
Sasa kwa nini kwenye EP umeamua kuimba mwenyewe na hukuona namna ya haja ya kumshirikisha mtu? Nini plani yako kwenye hilo?
Of course kwenye kumshirikisha mtu inajulikana kwamba sasa hivi muziki umekuwa umepanda dau sana. Kwa hiyo Kila mtu ana brand yake. Kwa hiyo mimi kama mimi katika bajeti zangu nilitamani sana EP nifanye collab nyingi sana, ila ni collab ambazo natamani mimi ni kubwa. Na nimeangalia na bajeti yangu, of course imenishinda kusema ukweli, kwa sababu nawishi nifanye ngoma na wasanii wakubwa wengi wakali. Kwa hiyo baada ya kuona nani bajeti yangu mimi imekuwa haitoshi, nimefanya kile ambacho naweza, lakini nikiamini vile vile kwamba mimi mwenyewe naweza nikakaa nikafanya kitu ambacho kinaweza kikatoka na kikasumbua vile vile, kwa sababu naamini kupitia mimi.
Wanaokutazama sasa hivi ni wengi sana na naamini ni watu wa mziki. Kama inatokea mtu mmoja anaona hii interview, Kibinyo Media anatazama, ni platform kubwa, inafika mbali, lakini mtu anaweza akashawishika labda akasema mimi nataka kumsupport Langa kwenye hii budget. Wewe ndoto zako kama umesema kwenye collab, kwa sababu hukuona, kwa sababu mipango na budget kidogo haikuwa vizuri. Kwa mfano leo inatokea unafanya collab, ungependezwa kufanya na msanii wa mziki wa aina gani, au kama ni singeli ni nani?
Bwana, kuhusu wasanii kama wasanii wapo wengi sana na wapo wengine ambao wanakuja wa moto wanafanya vizuri, lakini mimi kama mimi nisiongee uongo, wasanii wengi sana nawasikiliza, wengi sana nawakubali, lakini for the first time naingia studio kwa sasa hivi, kama nitasikika au nitafanya collab, basi nitafanya collab na MC Zomofani.
Sasa kwa sasa hivi kama atabahatika kufanya kolabo, basi tunatarajia kuiona kolabo kati ya Langa MC kutoka Kigamboni na mtaalamu mzima MC Zo kutoka Pamoja Record.
Yeah.
Sasa Langa, una nini cha kuambia mashabiki zako ambacho leo hapa mimi sijakuuliza, ambacho ulitamani sana shabiki wako aweze kukijua?
Bwana, mimi mashabiki zangu sina cha kuambia zaidi ya kusema kwamba nawakubali sana na vile vile nawaombea Mungu wapate pumzi ya kuweza kuishi ili kuendelea kuona nikifanya vizuri na vitu vizuri vingi vinakuja. Kwao wasichoke kuniombea, vile vile wasichoke kunisupport, kwa sababu mziki bila support huwezi kwenda kokote. Kwa hiyo mimi naamini katika support ndo Langa mimi naweza nikasimama mimi kama mimi. Kwa hiyo nawaombea wanisupport sana, vile vile EP yangu inakuja, naomba mapokezi yawe makubwa, waweze kuipokea kwa ukubwa, hilo tu.
Sawa sawa. Tujamaliza, tutafanya hapa lakini tutaenda kuona ndani vitu vinavyopikwa hapa. Tuko maeneo ya studio gani?
Buza verse quality.
Verse Quality, maeneo ya Buza hapa. Kwa hiyo tukitoka hapa tutaingia ndani Verse Quality tukaone. Lakini kabla sijamaliza, Langa MC ulifanya EP. Kama nitakuwa sina kumbukumbu nzuri, ulifanya na uzinduzi kabisa, ulifanya launching ya EP yako. Nataka nijue ilikuwa rahisi kwako kiasi gani na ugumu kiasi gani kuweza kusimamisha dubwana kubwa kama lile.
Of course kila kitu ni mikakati, utaratibu na support vile vile ikiwemo. Mimi kama navyosema kwamba 23 wa Kamundu sio mimi peke yangu, tupo wengi, na vile vile miongoni mwa project zangu zote ambazo huwa nafanya sio mimi peke yangu ambaye naweza nikaweka nguvu nikafanya kila kitu. Of course na support ambayo wapo wananisupport kusema ukweli kwa kidogo ambacho wanacho, ndio maana naweza ku broadcast yani vitu vingi, vitu vikubwa kama hivyo, kuandaa show, kuzindua na nini na kila kitu. Namshukuru Mungu kwa wote waliokuwa nyuma yangu wanaweza kunisupport hivyo.
Kuna msanii pengine Dar es Salaam, Tanga au sehemu nyingine yoyote Tanzania anatamani siku moja aje kuwa MC angalau kwa ukubwa wako, unafikiri unamshauri nini kwa sasa?
Mziki mapambano kaka. Mziki mapambano, kama unaamini kweli una talent unaweza ukafanya, of course unaweza ukafanya, kwa sababu huwezi kumkatia mtu tamaa ikiwa hujui kesho yake nini. Kwa hiyo mtu kama ana talent, anafanya mziki, of course mapambano, kujituma, juhudi, nidhamu na kazi. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
E bwana, tunaingia ndani Verse Quality, tunakwenda kuangalia vitu vinavyoandaliwa, vitu vinavyopikwa, na kuomba usitoke, kaa hapo hapo, stay tuned.